Ndugu wanahabari, tunayo mambo mengi sana ya kusema juu ya mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi, lakini kubwa zaidi tumekuja kurespondi juu ya hotuba nzuri na ya ajabu ambayo haikuwahi kutokea wakati wote kwetu sisi walimu aliyoitoa jana. Hotuba yake ilijaa wema, ilijaa utukufu, ilijaa shukurani, lakini ilijaa ahadi nyingi zenye kutekelezeka. Katika hotuba yake aligusia mambo yote ambayo sisi walimu tumekuwa tukiyatamani na kuyatarajia wakati wote tukiwa katika maeneo yetu ya kufundishia. Miongoni mwa mambo hayo kwa ufupi nikiyataja, kwanza alizungumza habari ya kupandisha madaraja. Kuendelea kupandisha madaraja ni hatua kubwa sana ambayo sisi walimu tumeendelea kuitarajia wakati wote. Lakini pili, ameendelea kusisitiza juu ya nyongeza ya mshahara wa kila mwaka, annual increment, kitu ambacho kimekuwa ni tarajio la watumishi wote wa Tanzania, lakini kwetu sisi walimu tumeona tumepiga bingo. Big up mama yetu. Lakini amezungumza sana juu ya recategorization, maana yake usawazo. Kwa muda mrefu tumekuwa hatupati recategorization kwa wakati. Maana yake ikianza kufanyika hii itamfanya kila mwalimu awe comfortable kwenye daraja lake linalomuhusu. Tunashukuru sana na tulijisikia vizuri sana sisi walimu, hatujui watumishi wengine, lakini sisi walimu tulijisikia vizuri sana. Hatukulala vizuri kwa furaha, wengine tumelala na viatu, kuonyesha ni namna gani tumeappreciate na tumeshukuru sana juu ya mama yetu alichokitamka. Lakini kubwa zaidi amezungumzia habari za teaching allowance. Tunashukuru sana na tunaendelea kuimba wimbo wa teaching allowance, na walimu wote wa Tanzania wameendelea kupiga simu nyingi sana kuonyesha shukurani zao mbele yako Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jinsi ambavyo umeonyesha umama ulio nao. Na ndugu waandishi wa habari, tuseme tu kazi ya mama inaeleweka sasa kwa Tanzania.
Asilimia 23. Hii imeleta faraja kwa walimu kwa sababu hasa wale wa kima cha chini sasa wanafurahia maisha. Lakini kwa Mei Mosi ya jana ya mwaka 2023, kama alivyosema Rais, tunampongeza sana kwa mambo mazuri aliyowapendelea walimu na watumishi wengine, ikiwemo ajira mpya tena mwaka huu 2023 ajira 13,000 kwa walimu, lakini pia kutuletea kitu ambacho tulikimisi muda mrefu, annual increment, nyongeza ya mshahara ile ya mwaka ile. Jambo hili walimu walilimisi sana, na kwa kweli mama ametuwekea historia na tutamkumbuka. Na niseme tu mimi kama mtendaji mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania, sisi kama Chama cha Walimu tunaahidi ushirikiano wa hali ya juu kwa mama yetu na tutamsapoti. Na tunasema popote mama alipo, walimu pia wapo. Nyinyi wenyewe mmeshuhudia jana jinsi ambavyo karibu robo tatu ya waandamanaji kwenye maadhimisho ya Mei Mosi walikuwa ni walimu. Hii ni kumuonyesha mama kwamba walimu wako pamoja naye. Na sisi kama viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania tutaendelea kuhamasishana namna nzuri kabisa ya kuendana na kasi ya mama, hasa katika kuwaletea wananchi wa Tanzania na watumishi wa Tanzania maendeleo.
Na kitu kikubwa kilichonifurahisha ni pesa ile kwa ajili ya teaching allowance. Ile teaching allowance ni hitaji kubwa la walimu, kwa sababu si walimu mara nyingi tunafanya kazi nje ya muda. Una madaftari utasaisha baada ya muda wa kazi, maana tuna idadi kubwa ya watoto, hasa sisi walimu tulioko manispaa, watoto wetu ni wengi sana. Kwa hiyo lazima tuchukue muda kusaisha, kuandaa zana. Bado utarudi nyumbani, utaandaa somo ukiwa nyumbani. Kuna majukumu ya nyumbani, inabidi upange majukumu yako na bado uandae ili urudi kesho asubuhi kwenye vipindi uendelee kama kawaida. Na hizo kazi zote tunazifanya, hatuna malipo ya ziada, na wakati muda mwingi mwalimu tunafanya kazi za ziada. Kwa hiyo tunampongeza Rais Kwa kulitamka hilo kuhusu teaching allowance kwamba analifikiria.
Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio.